Mtazamaji bwana, mambo yanazidi kuwa moto huko mitandaoni, na this time around bwana ni kwamba Maimartha bwana amekuja kutoa taarifa nyingine ambayo hii bwana ni taarifa ambayo imewaacha mdomo wazi watu wengi sana huko mtandaoni, kutokana na kwamba Maimartha bwana amekuja kuelezea kuhusiana na Mama Dangote. Kwa mujibu wa Maimartha bwana amekuja amesema kwamba Mama Dangote tayari ameshaolewa. Kwa watu ambao walikuwa wamefuatilia tukio la miaka 59 ya birthday ya Mama Dangote, basi watakuwa wanajua kwamba siku ile kule Madale katika ile sherehe ni kwamba Mama Dangote bwana alifanya sherehe ile na akamuintroduce Ommy Dimpoz bwana alisogea pale mbele na akamuintroduce mume wa Mama Dangote. Yani huyu ni mume mpya kabisa wa Mama Dangote, ambapo kama unavyojua bwana, huko awali tulikuwa hatujui kwamba Mama Dangote mumewe ni nani au vibwana, lakini this time around ni kwamba Mama Dangote bwana imefahamika kwamba mume wake ni nani na yeye na Uncle Shamte kumbe wameachana. Sasa details za ndani kabisa kuhusiana na mume wa Mama Dangote bwana ni kwamba Maimartha amekuja kuzielezea. Watu wengi sana nadhani walikuwa hawajui hilo, lakini at the end of the day ni kwamba Maimartha bwana amekuja ameweka vitu bayana. Sasa kwa mujibu wa Maimartha bwana amedai kwamba Mama Dangote tayari ameshaolewa, lakini sasa katika ndoa ambayo ameolewa Mama Dangote ameolewa na mwanamume ambaye ni mtu mzima mwenzie, na huyo mwanaume mwenyewe kumbe ana familia, ana mke mwingine. Kwa hiyo bwana, kwa maana hiyo ni kwamba Maimartha amekuja kueleza kama vile Mama Dangote ameolewa mke wa pili kwa huyu mwanaume, kwani huyu mwanaume bwana tayari ana mwanamke wake.
Ndo mke mwenzie. Inasemekana mpaka huyo bwana Chelu anakuja Tanzania.
Kwa hiyo Maimartha bwana amevujisha mpaka picha za huyo mume wa Mama Dangote pamoja na mke wake huyo wa awali.
Unaambiwa aliondoka nyumbani kwake bila kumwaga mkewe. Hakuondoka na begi la nguo, hakuondoka na shati, aliondoka linda Mama Dangote. Ni familia ya kitajiri hii ninayoizungumzia hapa, na unaambiwa huko mbeleni kuna bonge moja la sherehe linakuja.
Yeah, so Maimartha bwana ameelezea kwamba Mama Dangote ameolewa na mwanaume ni tajiri, lakini ndio hivyo tena, ana familia yake, ana mwanamke wake. Na amesema kwamba hivi karibuni bwana, baada ya ndoa hiyo ambayo imefungwa kwa siri ni kwamba kinachofuata hivi karibuni itatangazwa sherehe kubwa sana ambayo itakuwa inamuhusu Mama Dangote. Kutokana na taarifa hizo bwana, moja kwa moja hapa taarifa hizo baada tu ya kusambaa mitandaoni ni kwamba comment zimejitokeza, wadau mbalimbali wamekuja kulizungumzia hili swala. Nataka hapa nikusomee baadhi ya maoni ambayo yamejitokeza katika kurasa za mwanadada Maimartha wa Jesse baada ya kuzungumzia swala hilo la Mama Dangote. Kuna mdau hapa amesema bwana amekuwa hayo tena, mbona hii balaa. Kuna mwingine anasema bwana buruza buruza damai. Kuna mwingine anasema kwamba bwana Uncle Shamte ana muonekano sana kuliko huyu mwanaume mpya wa Mama Dangote, ila tu tatizo ni kwamba hela hana. Kuna wadau hapa bwana amekuja kumzungumzia Uncle Shamte. Kama unavyoelewa kwamba Uncle Shamte bwana alikuwa ni mume wa Mama Dangote hapo awali, lakini sasa ndo hivyo tena, mambo yameshakuwa tofauti. Inaonekana wazi kabisa kwamba Uncle Shamte bwana tayari amesha move on na Mama Dangote naye pia ameamua ku move on kuwa na mwanaume mwingine na ametangaza kabisa rasmi. Kwa hivyo basi moja kwa moja hili jambo limepelekea watu waanze kuwa compare. Yani comparison ni kitu ambacho huwaga kinatokea mara kwa mara. Yani wapo tu mtu akiamua ku move on kuwa na mwanamke mwingine au mwanamke kuwa na mwanaume mwingine, alafu ni watu wa mitandaoni huku picha zinafahamika, basi moja kwa moja bwana lazima maoni yawe mengi hizo watu wataanza kuwa Watu lazima wataanza kuwafananisha na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwa mujibu wa wadau huko bwana, wanakuja wanasema kwamba Uncle Shamte yuko na muonekano mno kuliko huyu mwanaume wa Mama Dangote mpya, na amedai kwamba bwana, kwa hivi inavyoonekana inaonekana dhahiri shahiri kwamba Uncle Shamte ni kwamba tu pesa hana, lakini anaonekana ana muonekano zaidi. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, kupitia mitandao ya kijamii. Mambo yamezidi kuwa moto kweli kweli. Ngoja niendelee kusomea comment nyingine hapa. Kuna mwingine amesema bwana, Maimatha ndio nafika home hata sijapumzika, umeshatoa habari kwamba Mama Dangote ameolewa na mwanaume mwingine, na mwanaume ana familia na mume, ana mke na watoto kabisa. Mwingine anasema bwana, ila Mai nimecheka sana leo. Kuna mwingine hapa amekuja ameandika kwamba hatukujua hapa kucheza, hatukuja hapa kucheza. Kuna mwingine ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana kumbe na yeye pia kama Zuchu tu. Wadau wanasema kwamba Mama Dangote na yeye pia ni kama Zuchu, kwani mtu tayari ana familia, yeye anaenda kumng'ang'ania wa nini? Kuna mdau mwingine hapa amekuja ameandika kwamba alafu mnamlaumu Mondi wakati mama yake mwenyewe pia yuko na eka eka kweli kweli, na eka eka zake mnaziona. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kuna mwingine anasema kwamba bwana Mai tutakufuatilia ujue. Kuna mwingine anasema kwamba hebu laleni tu, ni ngoja mimi nizime taa. Kuna mwingine anasema kwamba bwana hatujalala Maimatha tunakusikiliza. Mwingine anasema kwamba bwana kama mume na yeye pia anasema kwamba kama mume naye anaishi London, basi mke mkubwa ana enjoy vipi? All in all ni kwamba hongera sana kwa Mama Dangote na Baba Dangote. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kuna mwingine amesema kwamba naombeni fimbo alafu wote rudini nyuma, nina jambo langu nyie, kula nyama nyamaza. Alafu akasema kwamba hamuwezi. Haya nipisheni kwanza. Kuna mtu ameandika hivyo. Ya, hayo ni maoni bwana amejitokeza huko mitandaoni mara tu baada ya Maimatha kutoa taarifa kwamba baada ya Mama Dangote kutangaza kwamba kumtangaza mume wake, kutangaza mpenzi wake mpya, mwanaume wake yani, Maimatha amekuja kutoboa siri kwamba sio tu huyu sio mwanaume wake tu kama mpenzi, ni kwamba tayari wameshafunga ndoa ya siri. Lakini jambo ambalo watu walikuwa hawajui ni kwamba huyu jamaa ambaye amemwoa Mama Dangote kumbe ana mkewe. Umeona bwana, huko UK huko yuko na mkewe. Na hata alivyokuja kwenye shughuli ya Mama Dangote alikuwa kama vile ametoroka, hakubeba cha begi wala nguo nyingine ya kubadilisha, alikuja na nguo moja tu, kwa sababu huku pia yuko na familia yake. Ya, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako na pia subscribe kwa ajili ya kupata.